24, 25 tutabadilishana tu mashati. Shati hili linakuja Geita, huyu anakuja Mwanza kumsemea mwenzie. Kabla hatujasulubiwa, hatuna namna ya kukwepa matatizo ya watu. Na serikali na mawaziri mlioko hapa mpeleke kwenye baraza, na Samia mheshimiwa ananiangalia. Mfumuko wa bei unaitesa sana Tanzania kwa sasa. Yaani tunaongea hapa Mwanza mjini tunanunua mchele 3,500. Hivi ukiuliza watu wanakuambia COVID, Ukraine, Ukraine ile matuta. Hapana. Hapana. Hivi kweli watu hawa wanaweza kununua mchele 3,500? Maharage buku jela. Sijawahi kuona toka. Ana regulator wa wananchi na wafanyabiashara ni serikali. Na wala hatumsukumii rais. Wakuu wa wilaya mpo, wakuu wa mikoa mpo. Rekebisheni hizi bei. Mchele tunalima hapa, unakuja hapo unaambiwa Ukraine. Tuko Chanzala. Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisije nikakosa mwaliko. Maana yake nasikia huku nyuma.
Tunatengeneza soko lingine jipya ambalo matarajio yetu litawahudumia pia wafanyabiashara wote ambao walikuwa wanauza matunda katika maeneo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge pamoja na wananchi, naomba niwaahidi na niwahakikishie serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inajali na itaendelea kujali wananchi, na serikali hii haipo kuua mitaji wala kuwadidimiza hawa wafanyabiashara. Na kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya ni kutoa fedha. Atatupatia fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa soko lingine, na sisi Ilemela tumepewa maelekezo tutafute maeneo mawili ambayo tutapewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko lingine. Sisi tumechagua Buzuruga. Baada ya kuhamisha stendi ya Buzuruga kupeleka Nyamhongolo, eneo lile tunataka pia tulifanye kuwa soko ambalo litahudumia wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge pamoja na wananchi ambao mnatusikiliza, serikali ya awamu ya sita iko makini katika kuhakikisha wananchi wake wanapata haki na hivyo kutoleta changamoto zozote ambazo Mheshimiwa Mbunge labda anaweza kuwa na wasiwasi nazo. Na katika kutekeleza zoezi hili hajapigwa mfanyabiashara yoyote, hajasukumwa mfanyabiashara yoyote, hatujatumia askari kuwasukuma hawa wafanyabiashara. Wale wachache ambao wamefanyiwa kama wamekutana na nguvu ni pale ambapo wameshindwa kutii makubaliano ambayo tulikubaliana nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge pamoja na wote ambao tuko hapa, niliona nitoe maelezo haya.
Lakini kama haitoshi, kama alivyosema Daktari Msukuma hapa, lile jengo linaendelea la airport zaidi ya 77%. Kwa hivyo tunachoweza kusema mikutano, Mheshimiwa Rais ameruhusu mikutano. Hatutawajibu wapinzani kwa maneno, tutawajibu kwa vitendo. CCM oye! Kuna swala lilijitokeza hapa, mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei si swala la rais hata kidogo. Kama we ni mkulima leo junia lingekuwa 100,000, alafu mwingine ni mnunuzi, ukimuuliza mkulima ulivyouza 100,000 na wakati liko 50,000, atakwambia angependa liuzwe 100,000. Kweli sio kweli? Hilo alihusu kwa rais. Lakini anachofanya Mheshimiwa Rais si kujibu kwa maneno. Kupitia Wizara ya Kilimo ameamua kuwawezesha vijana na watakaa karibu sana miezi 3, na kila kijana atapata hekari 10 ambayo atapewa na hati ya kumiliki hilo shamba. Kwa hivyo anaweka mikakati ya kuhakikisha mazao yatakapokuwa mengi, mfumuko wa bei utakuwa chini.
Ndugu yangu mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Msukuma Dr. asiyeajirika kama alivyosema, amesema kwamba tatizo la machinga hapa lipo, na wakati huo kamisa wa Chama cha Mapinduzi ambaye alizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa akajaribu kujitetea kwamba tatizo la kuonewa kwa machinga halipo. Nikasikia wananchi wanafanya maana yake lipo. Kamisa wangu usilikatae, ukubali kwamba tatizo lao lipo. A solution to problem is not to deny the problem. Ufumbuzi wa tatizo sio kulikataa tatizo, ni kulikubali tatizo na kulipokea tatizo na kulitafutia ufumbuzi. Bahati nzuri, kwenye ile hotuba ya kwanza ambayo mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan aliyeanzisha hoja iliyosababisha wamachinga kuondoka mahala pako, nilikuwepo kwenye kikao hicho. Mama Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alisema hivi, wapangeni wamachinga. Alisema wapangeni wamachinga, hakusema wapigeni wamachinga, hakusema kanyageni nyanya zao, hakusema kanyageni vitunguu vyao, hakusema wanyang'anyeni chakula chao. Alisema wapangeni wamachinga. Badala ya wamachinga kupangwa, wamachinga wamepigwa pigwa mateke, wamekimbizwa kimbizwa, wameonewa, na Chama cha Mapinduzi kinasemekana ndio kimeonewa wamachinga. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa jibu sio Chama cha Mapinduzi, ni watendaji wazembe na wavivu, wale ambao hawawezi kufikiri sawa sawa. Mheshimiwa Rais anapozungumza, wale watendaji wanatakiwa wachukue maneno yake wayatafasiri kwenye vitendo. Wakitafasiri vibaya wanapata matokeo mabaya. Kwa mfano, Rais anaposema wapangeni wamachinga, hamaanishi wakimbizeni, anamaanisha kwa mfano, nakupa mfano, anamaanisha kwa mfano, kama wanasogea sana barabarani, waondoweni barabarani, wawekwe mahala ambapo hapana hatari.